JTM.
More fire.
God is good and all the times.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Wow, asanteni. Asanteni sana wana JTM. Hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Nataka nianze kwa kuleta salamu kutoka kwa ndugu yetu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Tulikuwa na yeye tukija hapa, lakini bahati mbaya akapata msiba, akapigiwa simu ya kwamba mtu yake moja amefariki huko upande ya Athi River, ndiye akakimbia akaenda huko. Lakini Apostle Manyuru rafiki yangu, tunataka kusema naomba msamaha. Tulisema tutakuja leo kujiunga na nyinyi kwa ibada, lakini tukapata wageni wa kighafla, kwa sababu tumekuja tumechelewa. Lakini Waswahili walisema tikawia ufike, sisi tumefika. Na asante sana kwa kutuambia sisi. Sasa nyinyi mmepata sisi chakula ya roho, chakula ya moyo, mmepata sisi vile vile ujasiri. Umesema ya kwamba the faith without action is dead, sio? Imani bila vitendo imekufa, sio? Ni bure. Sasa hiyo imepata sisi ujasiri. Sisi yale tunataka kufanya kwa Wakenya ni kuona kama Wakenya wanaimarika. Mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu. Walipokuwa napigania uhuru nilikuwa mtoto mdogo sana. Walikuwa wanasema tunataka uhuru, utawala mzungu itoke, Mwafrika ashike hatamu ya utawala, tupigane na adui wetu watatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa miaka karibu sasa 90, yale maadui wamo ama hawamo? Si wengine wamezidi nguvu, sio? Kwa sababu gani? Tumekuwa ni maneno tu, domokaya domokaya. Tofauti iko kubwa kati ya matamshi na vitendo. Unaahidiwa tukishika namna hii tutaangalia mambo ya mahasla, mtu wa chini, mama mboga, jua kali. Hao ni watu ambao wanateseka sana. Tutaangalia mambo yao, tutawacha mambo ya watu wadosi huko, wale madynasties. Nataka tuwapeleke nyumbani na wheelbarrow. Sasa umeona, hiyo ndio imekuwa hiyo mziki kama tangu mimi niwe mtoto mpaka nifike pale nimefika. Imekuwa hiyo ni mziki kila mara kwa mara. Ndio sababu hatujatoka hapa. Nchi zingine ambazo ni rika ya Kenya wameruka, wamekwenda kule. Juzi niliona Bwana Ruto anaenda kule Korea, ametoka kule na dola mkopo milioni 200 dola. Alisema mimi sitakopa, ameenda kwa Korea kukopa. Na hiyo Korea ni rika ya Kenya. Wakati nipata uhuru, Korea uchumi yake ilikuwa sawa ni ya Kenya, kwa upande ya elimu, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya mapato ya watu, Korea na Kenya walikuwa rika. Sasa uchumi ya Korea imeshinda ya Kenya mara 40. 40. Unaona Daewoo inatoka wapi? Samsung inatoka wapi? Hyundai inatoka wapi? Hapa hata kutengeneza sindano peke yake. Kwa mnahangaika kutengeneza sindano. Kwa hivyo tusipobadilisha mtindo, Tena miaka 50 zijao tutakuwa hapa hapa hapa. Maana yake Biblia inasema ati Mungu anasaidia wale ambayo wanasaidia wenyewe, si ndio? Sasa kuna wale ambayo domo kaya pa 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 pa, lakini hakuna kitu ndani yake, mambo tu maovu maovu maovu. Ndio sababu sisi tumesema tunataka kuleta mabadiliko na hatutaki kulazimisha mtu. Hata yale ambayo sisi tunadai, sio ati sisi tunataka kunyima mtu kitu kingine. Hapana. Sisi tunasema kuna mambo ambayo imefanyika ambayo imeleta shuku, sio tu kwa nyoyo ya Wakenya, lakini kwa ulimwengu mzima. Tuliona vioja tarehe 15 mwezi wa Agosti, kama Bwana Chebukati anatoka kule kama wendawazimu, anasema mimi niko na matokeo. Wengine wanne walikuwa tu saba, wanne wanasema hapana, hatukubaliana na yale ambayo wewe unasema. Wawili wanaungana na Bwana Chebukati. Sasa Chebukati akaenda akatangaza na ikakubalika. Tumeenda kwa mahakama kuu wakakubaliana. Mara ya kwanza nimeona kama hesabu hii ati 3 ni kubwa kushinda 4. Kwa mara ya kwanza hiyo hesabu ya Wakenya ati 3 inashinda 4. Hiyo ni hesabu gani? New maths inashinda 4. Alafu baadaye sasa mtu mwingine akaja pale na akapiga firimbi akasema hapana, yale matokeo sio kweli, kweli ndio hii. Na akatoa hii matokeo. Hii matokeo ambayo ametoa iko na kila kitu ndani yake. Ukiangalia kila constituency ameandika pale, kila polling station iko hapo, iko sahihi ya agents ya Azimio na ya Kenya Kwanza, iko sahihi ya returning officer, iko stamp ya IEBC, iko ile ingine inaitwa barcode ambayo ukipiga picha namna hii inakuonyesha pale ilifanyika, siku na saa ambayo hiyo ilirushwa kutoka hapo. Kwa hivyo hakuna uongo hapo, hakuna uongo hata kidogo. Yale ambayo imetoka tolewa na bwana ile piga firimbi ni ukweli, hakuna uongo hapo. Sasa ilikuwa inatakikana Bwana Chebukati achapishe matokeo ya uchaguzi ya rais katika gazeti ya Kenya, Kenya Gazeti, achapishe kila constituency na 290. Hajafanya hivyo. Yale amefanya ni matokeo ya counties 47. Counties are not electoral units. Electoral units are constituencies. Lakini yeye anajua akichapisha ile ya constituencies, ma returning officers wanasema hiyo ni uongo, hiyo si matokeo yetu. Ndio sababu haya ni ukweli. Ndio sababu tukasema kama nyinyi mnasema yale sio kweli, basi fungueni server, fungueni server tukague ukweli julikane. Hiyo ni ubaya? Hapo ni makosa?
Hapana.
Mmefanya makosa?
Hapana.
Afungue asifungue?
Afungue.
Afungue asifungue?
Afungue.
Wangapi nasema afungue, nione mkono. Mwisho, tuko na shida na askari Kenya hii. Askari matuko naye hapa ni askari ambao walikuwa wamefundishwa yale mafunzo ya ukoloni. Tuko na kasumba ya ukoloni. Askari ya mkoloni alifundishwa kutesa Mwafrika. They were meant to rule in the natives. Kwa hivyo askari hapa walikuwa hawatumii ile maadili ambayo inatumia kule Ulaya. Haya ni askari walifundisha tu Kufanya kazi hapa kwa ukoloni. Kule Tanzania Mwalimu Nyerere aliwafundisha askari walipopata uhuru, askari wakapelekwa shule maalum ya kuangalia watu yao kama binadamu, kutumia utu. Kwa hivyo kule Tanzania askari akitaka kushika wewe, anakuambia wewe ndugu, nakuomba nikushike. Ukimwambia bado wacha kwanza nimalize kitu nafanya, anasema tu endelea. Sio? Ukimaliza atakwambia wewe kwa sababu gani, makosa gani wewe umefanya. Sio? Ni kama kule Ulaya. Ulaya kule kama wewe unatembea umekipotea njia, unakwenda kwa polisi. Naitwa Bobby. Niambie, afande, can you please show me the way to Trafalgar Square? Oh, Trafalgar Square? Yes. Go straight on. About 100 yards, turn left. Then straight on. 50 yards, right. Straight on, you see it. You can't miss it. Alafu akasema, asante sana. Thank you, sir. Anasema, napiga saluti. Thank you, sir. Anakupiga wewe saluti. Kuja Nairobi hapa. Hapa sasa wewe umetoka nje ya Nairobi, umekuja, umetoka kwa basi, alafu hujui pale unaelekea Kariakoo. Uende kwa polisi, unasema afande, nimepotea, onyeshe mimi njia ya kwenda Kariakoo. Umepotea? Ndio. Wapi kitambulisho? Afande, oh, kitambulisho niliwacha nyumbani. Huna kitambulisho? Mara moja pingo. Unajifukuta kule kwa seli. Kesho unapelekwa mahakamani at loitering with the intention to commit a felony. Unashtakiwa. Na sasa tunataka kuambia askari, askari wewe ni mtumishi ya hawa wananchi. Ile nguo unavaa ni ushuru yao. Hiyo bunduki unabeba ushuru yao. Hiyo risasi iko ndani yake ushuru yao. Hiyo tear gas unarusha ushuru yao. Nyumba pale unaishi ushuru yao. Mshahara unakula ushuru yao. Kwa hivyo wewe unatakikana uheshimu wananchi. Wananchi, heshimu wananchi wa Kenya. You need to respect these people. They are your employers. They are the bosses. Sasa kama wananchi wanafuata sheria, kama kesho vile mmeshaambiwa hapa, sisi tumepeana notisi kwa polisi kulingana na sheria na katiba yetu. Katiba yetu katika fungu ya kwanza nasema mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Sasa kwa sababu viongozi wanapiga mnada, wanapelekwa Ikulu, wanapewa rupurupu, wanasema wameenda kutafuta maendeleo Ikulu. Ni sababu tumesema tunarudi kwa wananchi watumie hiyo uwezo, hiyo fungu ya kwanza direct. Pili, fungu ya 37 inasema Wakenya wako na huru ya kufanya inaitwa picketing kwa pamoja, kupeleka kumbukumbu, petitioning na kufanya maandamano, bali iwe ni ya amani, sio? Ni sababu tumesema hiyo maandamano tunafanya ni maandamano ya amani na sheria imekubali. Bwana Koome, koma kabisa kesho, usilete fujo. Koome wewe, koma, usilete fujo, usilete vurugu. Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru ya Wakenya hatutakuwa na Kenya tena.
Ati jamaa nasema, Bwana Ruto nasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall. That's what you are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote. Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kwa kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaonana ana kwa ana. Asanteni sana. Mungu awabariki.